Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Zaidi Zuchu, sio kwamba hazalilishwi, anazungumzwa sana na anazalilishwa sana. Kibaya kilichomuuma ni kumgusia mama yake. Yeah.
Na kuna kitu ambacho kilitokea siku ya jana kama sikosei, kama jana au juzi, Harmonize ametoa ngoma mpya na inaitwa Ameloa. Ostaz Juma bwana amecheza ile ngoma alafu Harmonize akaiposti. Hili swala ukiona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni kuhusiana na mtu fulani amekashifu mtu, lakini wewe ukamposti katika ukurasa wako wa kijamii kama vile. Hili swala linakuwaje? Maana baada ya muda kidogo nadhani Harmonize aliifuta ile post. Unahisi kwamba nini kimetokea? Aliona kwamba alichokifanya si sawa au aliamua tu kufuta?
Hamo ni mtu ambaye anatafuta trending. Si unanielewa? Kitendo cha kuposti ile clip alifocus sana kwenye trending. Lakini watu walimwambia huyu mtu unayemposti ni mtu ambaye ana vita na mtu fulani na ana mashtaka sehemu fulani. Kwa hiyo baadaye akaona hakuna umuhimu wa ile clip kuendelea kuwepo, akaifuta. Na amefanya kitu cha maana kama ameifuta. Amefanya kitu cha maana, amefanya kitu cha msingi sana na nimpongeze kwa hilo. Watanzania tunapaswa sana kumuiga mwanamuziki wetu pendwa Rayvanny Vanny Boy Mnyakyusa. Hana makuu, hana makubwa. Very cool, very humble. Hana mambo mazito mazito, hana mushkeli mushkeli. Yeye nguvu zake kubwa sana amewekeza kwenye kufanya muziki wake mzuri. Kwa Watanzania waache, wapunguze. Na.
Na Rayvanny bwana, mbona yuko kimya tokea tumuone akiwa na hangout na Diamond mpaka leo hii tumeona kimya kabisa, na hata katika show pia hatukumuona akifanya show pale Zanzibar.
Kwa nini afanye show Zanzibar? Hii sio WCB Wasafi tena. Atafanya show kama atakuwa ni Wasafi au ataalikwa. Hajaalikwa, kwa nini aende? Yeye ni Next Level Music. Ndio maana unamuona yuko Fiesta. Anatumbuiza Fiesta, yuko Sumbawanga huko. Anakiwasha. Na mimi niwaambie Watanzania, moto atakaouwasha Rayvanny Sumbawanga, mtakuja kunipa majibu. Na nataka niwaambie mwanamuziki ambaye atafanya vizuri sana Fiesta tangu imeanza mpaka inaisha kwenye kilele cha Fiesta ni Rayvanny.
Alidondoka kule jukwaani, unakumbuka?
Kudondoka ni kitu cha kawaida. Diamond sasa kudondoka.
Dondoka wote.
Hey, ni vitu vya kawaida. Kudondoka ni vitu, ni kuteleza. Hakuna mwanadamu asiyeteleza. Kuna rais pia ameshateleza na kuanguka. Unamwangalia unashangaa Rayvanny kuanguka. Ni vitu vya kawaida. Inawezekana wale watengeneza majukwaa hawakutengeneza kwenye ubora wa hali ya juu, ama inawezekana viatu walivyovivaa vili support kuteleza. Yeah, so ni vitu ambavyo vinategemeana.
Naam, tukiachana na hayo yote bwana Mr Pimbi, kuna issue nyingine tena imejitokeza hivi karibuni, swala la sakata la Ommy Dimpoz na babake mzazi. Tumeona katika Fiesta hiyo ambayo tumekuwa tukizungumzia hapa, katika promotion yao wamemtumia babake Ommy Dimpoz kama content, yani ya kupromote show yao, na ile pale imemwathiri na imemkera kwa namna moja au nyingine Ommy Dimpoz mwenyewe, na ikamfanya mpaka azungumze siku ya birthday yake kwamba sababu ya yeye kuonekana kama vile hayuko karibu na babake au hamjali au level za maisha za Ommy Dimpoz na babake ni tofauti, ni kwa sababu babake hakuwepo kabisa katika maisha yake, katika ukuaji wake yani. Hili swala bwana, watu wamesema kwamba sio kitu sahihi, maana tumeona pia Baba Levo naye pia amekuja akasema kwamba amsamehe babake, yule ni baba. Je, tukizungumzia wewe kama mtu wa fact, mtu wa busara, hebu tuambie swala la Ommy Dimpoz kumkataa baba yake kwa sababu hakuwepo katika ukuaji wake ni sawa au na issue ambayo wameifanya wakina Mwijaku kule ni sahihi au walikuwa wamefanya kitu ambacho hakikuwa sawa kuingia katika mambo personal kama yale?
Kwanza tuanze kwa OMMY Dimpoz. OMMY Dimpoz ni limbukeni. Ni limbukeni lakini ni zumbukuku. Zumbukuku mzungu wa nne. Kwa sababu gani? Hata kama baba yako alikukosea vipi, unajua ugomvi wa baba na mama sio ugomvi wa kuingilia. Yaani kama common sense zako zinafanya vizuri, zinafanya kazi vizuri, huwezi ukaingilia ugomvi wa baba na mama. Namshangaa sana OMMY Dimpoz kuingilia ugomvi wa yeye wa mama na baba yake. Watoto hatupaswi kuingilia ugomvi wa baba na mama. Baba na mama wanapogombana, mtoto unapaswa kukaa pembeni utulie, kwa sababu kinachowapelekea wao kugombana wewe ukijui. Kama wanagombana, mama amemnyima unyumba baba, unataka na wewe mtoto ujue kisa kilichopelekea mama kamnyima unyumba baba, unataka kujua? Kama wamegombana, baba hatendi kazi yake vizuri kwa mama, unataka ujue kwamba baba alikuwa hatendi kazi yake vizuri kwa mama yako? Si aibu hiyo? Ndio maana wahenga watu wazima wenye hekima na busara wanakwambia ugomvi wa baba na mama haupaswi kuingiliwa.
Unaweza ukakuta baba alimfuma mama yako na mfanyakazi. Tunatolea mfano. Unataka kujua hilo kwamba mama yako alilala na mfanyakazi wa baba yake? Unataka kulijua hilo? Aibu hiyo unataka kuifahamu? Jibu ni hapana. Ukiifahamu utajisikiaje? Jibu ni hapana. Wazazi ama watu wazazi kwa kifupi, wanapogombana, kwa sisi ambao tayari tumeshakuwa na watoto, sosi sio zile mnazozisikia nyinyi. Sosi ni vitu vingine tofauti kabisa, tofauti, isipokuwa wanafunika kwa kupandikiza sosi za kawaida kufichiana aibu. Kuna mtu ameachana na mke wake kwa sababu mke wake alideti na mdogo wake. Kuna mtu kaachana na mume wake kwa sababu mume wake alideti na mdogo wake au na rafiki yake. Sasa OMMY DIMPOZ, unataka kusikia habari hizo kwamba mama au baba alideti na rafiki yake, alideti na mdogo wake? Si umeelewa? Kuna habari za kuingiliana kinyume na maumbile. Unaweza ukakuta baba alilazimisha au mama alilazimisha, mmoja akakataa, ikawa sosi ya wao kuachana. Si umeelewa? Mfano, nishakuwa na girlfriend mimi, analazimisha twende kinyume na maumbile. Si umeelewa? Nilishawahi kuwa naye, tuliachana kwa sababu hiyo. Si umeelewa? Sasa kwa mtoto wangu, labda mfano yule mwanamke nimezaa naye, mtoto wangu aje kufanya tafiti kwa nini baba na mama yangu waliachana, aje kugundua hiyo kwamba mama yake alilazimisha kinyume na maumbile, mimi nikakataa, tukaachana. Wewe mtoto unataka kujua hiyo sosi. Kwa hiyo kumbe unajifunza katika hili, kuachana kwa baba na mama ama wazazi huwa kuna vitu vizito tofauti na vile tunavyovisikia. Na bahati mbaya OMMY DIMPOZ amelelewa na mama tu. Mama zetu huwa wana tabia ya kupandikiza sumu. Hata kama mmeachana kwa usalama vizuri, hakuna tatizo. Ilitokea siku moja ukutuma matumizi, basi ni ugomvi, atatangaza mabaya mpaka unakufa. Nimeshangaa mbunge wa Muheza Mwana FA, nimeshangaa anaingilia naye ugomvi kwamba baba sijui wakati mtoto anahangaika ulikuwa uko wapi? Wewe OMMY DIMPOZ, wewe Mwana FA, wewe wakati OMMY DIMPOZ anahangaika wewe ulikuwa uko wapi? Ulikuwepo? Ni mbunge, sawa? Unaongoza jamii ya Muheza. Tafsiri ni kwamba mbunge pia ana mchango katika maendeleo ya nchi. Mbunge unakujaje kuongea vitu vya ajabu ajabu namna hii? Unajua Mwana FA ameanza kunifikirisha kuona kwamba wale waliomchagua kwenda kuwawakilisha tukawapime akili. Unamchaguaje mbunge ambaye anaingilia mambo ya kifamilia? Ani mbunge unaingilia mambo ya kifamilia kwa nafasi ya Mwana FA, sawa? Kwa umri aliyokuwa nao ni legend kwenye mziki, hapasa kumwita OMMY DIMPOZ. Ni mdogo wake. Mdogo wangu njoo sikiliza Omari Nyembo, mdogo wangu sikiliza, yule ni baba yako. No matter alikulea, no matter hakukulea, sawa, ni baba yako. Neno la baba huwezi kufuta. Ugomvi wa baba na mama huwezi kuuingilia, sawa. Mdogo wangu yule ni mzee wako, mjali. Ukimjali upati dhambi. Kwani OMMY DIMPOZ akimjali baba yake akimthamini anapata dhambi? Anapungua sehemu gani? Wewe kuwa mfano wa kujali ili baba wengine, watoto wengine wajifunze na baba wengine wajifunze, sawa. Kwa hiyo Mwana FA nimemshangaza sana, na nategemea nikimwona FA akija katika jamii ya Watanzania akitubu kwa kile alichokifanya, atubu na aombe msamaha. Vitu vya ajabu sana kwa umri wake na hadhi aliyokuwa nayo Mwana FA, sio kuropoka vitu kama vile. Vile vitu unapaswa kuachia kina Ustazi Juma na Musoma ndio waropoke. Sio wewe Mwana FA mbunge. Unatufikirisha ubunge wako uliupataje kama una akili za namna hiyo? Hivi Mwana FA ana mtoto? Hapana, hana mtoto.
Mtoto wa kike.
Hana mtoto. Inawezekana ni wa kusingiziwa, inawezekana sio wa kwake, ama inawezekana ni wa kurithi.
Wamefanana bwana, rangi, meno.
Kufanana sio tija. Ukiishi na mtu sana huwa unafanana naye. Unaweza ukakaa na mkeo sana mkafanana, kwani umezaliwa naye? Si mmefanana tu kwa sababu mmeishi pamoja. Ndio maana nimeuliza Mwana FA ana mtoto, ana mke?
Kwa hiyo wale watu unawaona
Inawezekana sio watoto wake. Huwezi baba una mtoto una mke ukaropoka vile alivyoropoka Mwana FA. Mwana FA ameropoka, ametapika kwa kifupi. Baba huwezi kuropoka vile, sisi tuna watoto tumezaa na wanawake tofauti tofauti, we know. Huwezi kuropoka vile. Si umeelewa? Ukiwa ni baba unavaa cheo cha baba, una familia. Brother, huwezi kuropoka vile. Huwezi. Huwezi. Yeye Mwana FA ana guarantee kiasi gani kwamba yule mtoto atakaa naye maisha mazima? Ana guarantee gani labda yule mwanamke aliyezaa naye au aliyekuwa naye atakuwa naye maisha mazima? Kwani hao waliotengana na watoto wao, did they expect that? They didn't expect. Ilikuja bahati mbaya tu. Si unanielewa? So neno langu kwa Mwana FA, atulie, relax. Ni mtu mzima, ana cheo kikubwa sana. Ni msemaji pia, ana cheo kwenye umoja wa wasanii if I'm not mistaken. Ana vyeo vingi. Pasi kuropoka vile. Unapaswa kujawa hekima na busara ndani yako. So ajifunze kwa Mr. Pimbi. Ajifunze, afuatilie vitu vingi sana, atajifunza. Akinifuatilia itamsaidia pia hata kuongoza jimbo lake la Muheza. Sijui ni la Muheza, sijui ni la wapi. Itamsaidia sana kujifunza. Huwezi kuwa mbunge ukaropoka vile. Yaani rais anayeongoza nchi naye aropoke vile. How come? Wewe mbunge kama umeshakuwa mbunge, tafsiri hata kugombea urais inawezekana. Unaweza ukateuliwa kwa waziri. Tunataka kuwa na waziri kichaa kama Mwana FA. Tunataka kuwa na waziri kichaa kama Mwana FA. Tunataka kuwa na waziri mropokaji kama Mwana FA, asiyekuwa na hekima na busara ndani yake. Bullshit, go to hell. Kabisa. Amenikera, ameniuza, mimi ni baba. Yeah. Kama ni baba upasi kuzungumza vitu vya namna ile. Yeah, unapaswa kutulia, huwezi kujua. Kesho Ommy Dimpoz na baba yake wakielewana, wakikaa wakisort out, utaiweka sura yako wapi? Umepata picha sasa? Kesho OMMY Dimpoz na baba yake wanakaa wana sort out, anakuja jirani anamwambia OMMY Dimpoz, ulifanya kosa, baba yako na mama yako, kisa kilikuwa ni hiki. OMMY Dimpoz ana realize mistake, anaenda kupiga magoti kwa baba yake.